إن الحمد لله ثم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة دون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ونعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران. اللهم آمين. أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. وقال أيضا: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. أحبة عباد الله وأحباب رسول الله، katika Ijumaa yetu hii ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani laqad faza almuttaqun, wamefaulu watu ambao watamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo silaha ya mu'min itakayomlinda na hasira za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, itakayomlinda na adhabu ya kaburini na adhabu ya siku ya Kiyama. Falidha fa'alaina an natamassaka bitaqwahu, ni juu yetu sisi kushikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mada yetu ni kama mwendelezo ambao tulizungumza baada ya Ijumaa hii iliyopita, ambayo min amradil hayati azawjia, katika maradhi ya maisha ya kindoa. Na miongoni mwa maradhi hayo ni adamul muasharati bil ma'rufi. Katika maradhi makubwa ambayo yameshika nafasi kubwa ni watu kupuuza muashara bil ma'rufi, yani kuamiliana mume na mke kwa wema. Watu wengi hili wameliacha na kana kwamba halijaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutuamrisha sisi. Wanapoamrishwa wanaume Kinyume chake pia wameamrishwa. Na kufanya hivyo ni kutekeleza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imtithalan biayati Allahi Subhanahu wa Ta'ala al-azima, ni kutekeleza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inahitaji mtu ambaye ni mu'min, mtu ambaye imani yake iko kisawasawa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithu sahihi inda Tirmidhi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema akmalul mu'minina imanan, wakamilifu wa waumini kiimani. Yani waumini viwango vyao vinatofautiana katika imani. Kwa wale ambao ni wakamilifu, ahsanuhum khuluqan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni wale ambao ni wazuri zaidi kitabia, wale ambao ni wazuri zaidi kitabia. Na akasema khiyarukum khiyarukum linisaihim, na wabora wenu ninyi ni wale ambao watakaokuwa ni wabora zaidi kwa wake zao. Manake kama kuna muumini ni mbora kwa waumini wenzake, kwa watu wengine wa kawaida, basi uzuri huo unatakiwa uwe zaidi, upatikane uzuri huo kwa mke wake. Huyu ni muumini ambaye anaweza kuamiliana kwa tabia iliyokuwa njema. Na ndio maana hata katika wakati analeta posa au kuja kuchumbia, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema idha ataakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mtu mkarizika na dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Maanake dini ni mahusiano yake na Mungu wake, lakini tabia, muamala huu ndio utakaotumika kuishi na binti, kuishi na mwanamke. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na dini, lakini muamala wake ni mgumu, tabia yake ni ngumu. Na hili haliwezi likapatikana katika haya ila kila mmoja kuchunga haki za mwenzake. Mwanamke anatakiwa achunge haki za mume, ndio kuishi na mume kwa wema, na mwanaume naye achunge haki za mke wake, ndio kuishi kwa wema. Huku ndio kuamiliana kwa wema. Hakutokuwepo na wema ikiwa umemdhulumu mwenzako haki yake, ikiwa hujamtendea mwenzako haki yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema waashiruhunna bil ma'rufi, yani swahibuhunna waamiluhunna bil ma'rufi, suhubianeni nao, amilianeni nao kwa wema. Na maarufu ma arafahu wa hadadahu ash-shari', maarufu ni yale ambayo sheria imekubali kwamba haya ni maarufu, hili ni jambo jema, na ikaweka mipaka. Na hata yale ambayo kwa akili za watu walio salama hawajaharibiwa, wanalihesabu hili ni katika urufu, ni katika wema, ndio anatakiwa kuishi na mke wako. Ukimfanyia muamala ambao hata jamii na kushangaa, watu wenye akili timamu wanakushangaa, manake hiyo sio katika urufu. Waashiruhunna bil ma'rufi fa in karihtumuhun, Na ikiwa mtapatwa na baadhi ya tabia za wanawake zikawakera zikawaudhi, faasa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Nafsi inaweza ikachukia jambo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kheri kubwa. Nafsi sio kiongozi. Kuna mambo ambayo nafsi inaweza ikafanyiwa ikachukia, ikaacha kuangalia hata mambo mengine ambayo ni ya kisheria, ambayo mwanamke huyo anayatekeleza, ambayo mwanamke huyo anayafanya. Kuna vitu vingi ambavyo alivyonavyo, lakini ukaweza kuangalia ukarakizi kwenye kosa moja, ukamtoa kwa mfuta, ukamuondoa kabisa. Maanake inatakiwa kuwa na subira, kuwa na uvumilivu kwa maudhi unayoweza kuyapata kwa mke wako, kwa baadhi ya tabia ambazo zinaweza kuwa ni kero, lakini kwa kutazama, kuangalia mengine alionayo. Ndio maana imekuja katika hadithi sahihi katika Sahihi Muslim kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yafraku mu'minu mu'mina, asimchukie muumini mwanaume kumchukia muumini mwanamke mazima. Yani amefanya kosa moja ukamchukia mazima, ukaweka vinyongo na mafundo katika moyo wako. Inkariha minha khuluqan radiya minha akhar au qala ghayrahu, ikiwa utachukizwa na baadhi ya tabia za mwanamke, basi kuna zingine ambazo zitakufurahisha, zitakuwa ni nzuri kwako. Hizi nazo lazima uziangalie ili ufanye insaf, uwe ni mtu mwenye kufanya uadilifu, kwa sababu wanachuoni wanasema ukitaka kufanya insaf ni lazima uweke katika mizani mazuri na mabaya, yapi mengi. Inawezekana mwanamke akawa na tabia si nzuri, lakini ni mwanamke mzuri jamila, lakini ni mwanamke mwenye dini, anajibidiisha kwenye ibada, ni mwanamke anaojihifadhi na zinaa na tabia mbaya mbaya, lakini ni mwanamke ambaye ana huruma na wewe. Yaani pamoja na kwamba mnaweza mkakosana, lakini bado ana huruma na wewe, anakuonea huruma. Je, labda kwa kuteleza kwa mdomo wake akakwambia neno baya ndiyo iwe sababu ya kumwacha kumtema mazima? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fa in karihtumuhun fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Mnaweza mkachukizwa na kitu, lakini ndani ya hicho kitu ambacho wewe umechukizwa, umeshindwa kuvumilia, umeshindwa kusubiri, Allah akajalia khairi ndani yake. Na Ibn Abbas anasema khairi hapa ni mtoto. Inawezekana Mwenyezi Mungu akakuruzuku mtoto, akakuruzuku watoto kupitia mwanamke huyo. Na unaweza ukaoa mwanamke ambaye labda ukasema kwamba ni mzuri, lakini asikuzalie watoto. Hii ni kheri. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tena, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Katika surati Rumi aya 21 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya zinazoonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zinazoonyesha mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutuumbia sisi watu ambao wa jinsia yetu, watu ambao wanaendana na sisi.
Unaonaje kama mwanamke angekuwa ni wambao, kama mwanamke angekuwa ni chuma, unalalia chuma, au mwanamke angekuwa ni wa sura ya punda, umwingize ndani na akugomee? Lakini akajalia watu ambao wanaendana kwa shepu yenu, wana mdomo kama wewe, wanaumia kama wewe, wanapatwa na njaa kama wewe, wanajeruhika kama wewe. Kwa hiyo wanawake wametokana na ninyi wenyewe, kama ambavyo Hawa ameumbwa kwa ubavu wa Adamu alayhi salam. Manake unapomkasirisha mwanamke, unapompiga mwanamke, ni kama vile unapiga kiungo chako, unajeruhi mguu wako, unatoboa jicho lako, kwa sababu mwanamke ni katika wewe, ni katika viungo vyako. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan min anfusikum, kutokana na nafsi zenu. Kwa hiyo mwanamke ni kiungo, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine kwa mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu. Ubavu huo ni wa wapi? Wa mwanaume. Wajala bainakum mawaddatan wa rahma litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu, atumaanina. Na Mwenyezi Mungu akajalia kuna mawadda na kuna rahma. Misingi mitatu ya kulinda ndoa, kupatikane utulivu, amani ndani ya nyumba, na vile vile kupatikane mawadda na kupatikane rahma. Na wanachuoni wanasema inawezekana mawadda yakaondoka, alhubu ikaondoka, lakini mkaishi kwa rahma. Na rahma ni kumlinda mtu asipatwe na baya lolote, asipatwe na madhara yoyote. Kwa hiyo kama ni mtu unayeishi naye, hutopenda awe na njaa, hutopenda aumie na baridi, hutopenda akaenda motoni, kwa sababu una rahma, unamhurumia. Huruma hii ndio inayokufanya wewe uweze kuishi hata na yatima. Huruma hii ndio inayokufanya wewe uweze kuishi hata na paka, uweze kuishi hata na mbwa, ukaweza kumhurumia mbwa, pamoja na kwamba huwezi kula nyama, lakini alaka ya wewe na mbwa wote ni viumbe Mwenyezi Mungu kawaumba. Itakuwaje kwa huruma hii usiweze kuishi na mke wako? Ukishindwa, manake wewe una moyo uliokuwa mgumu, moyo usiokuwa na huruma. Mwenyezi Mungu anasema hilo ni katika mambo ambayo yanahitaji watu wenye kutafakari, watu wenye kuelewa. Ndugu yangu Muislamu, lau kama waumini wangezielewa aya hizi na wakazifanyia kazi aya hizi katika maisha yao, basi migogoro ya kindoa ingeisha, au kama isingeisha basi ingepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa sababu watu wanaishi kwa akili zao, kwa mawazo yao, kwa fikira zao, hawaishi kwa mwongozo aliyouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana ndoa nyingi zinaumwa, ndoa nyingi ziko mahututi, ndoa nyingi ziko ICU, ndoa nyingi zingine zimeshakufa ziko mochwari. Ni kwa sababu ya kukosa uhai ni wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid wa narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak inna 'adhabaka bil kuffari mulhaq. Wa usalli wa usallimu ala rasulina al-karim wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na maradhi, miongoni mwa maradhi ni adamu limuasharati bil ma'rufi, Ni kutokuamiliana kwa wema. Haya ni maradhi. Muislamu anatakiwa target yake, malengo yake, fikra yake katika ndoa yake, katika taasisi yake ya kindoa, awe anachunga hata katika kule kutamka maneno yake, aangalie maneno haya anayotaka kuyatoa yatakuwa na athari gani. Ibn Kathiri katika kutafsiri aya hii waashiruhunna bilma'rufi akasema tayyibu aqwalakum, yafanyeni yawe mazuri maneno yenu mnapozungumza. Tayyibu aqwalakum lahun wahassinu af'alakum wa hayatikum, na zitengenezeni yatengenezeni matendo yenu yawe mazuri, na haia zenu, mionekano yenu. Msiingie kwenye majumba yenu mkiwa mmekunja nyuso, kwa sababu hii sio haia nzuri, huu sio muonekano mzuri wa kuonekana kwa mkeo. Kila siku wewe unaingia umekunja uso kama vile umemeza shubiri. Muislamu anatakiwa awe na bashasha katika uso wake. Akasema bihasabi qudratikum, kulingana na uwezo wenu. Yafanyeni haya kadri ya uwezo wenu. Kama tuhibbu dhalika minha, kama ambavyo wewe unapenda mke wako akusemee maneno mazuri, akusemeshe kwa maneno mazuri, na afanye matendo ambayo ni mazuri yenye kupendeza, na awe na muonekano mzuri unaopendeza, basi na ninyi fanyeni hivyo hivyo. Faf'alu anta mithla, na wewe fanya mfano wake. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi walirrijali alayhinna daraja, na wanayo wanawake juu yenu ninyi wanaume kama ambavyo ninyi wanaume mnayo kwa wanawake, mna haki ya kutendewa, mnayo haki zenu kwa wake zenu mfanyiwe, na wao wanawake nao wana haki zao wanatakiwa kufanyiwa. Ndio Ibn Abbas akasema katika kutafsiri aya hii akasema inni la atazayyan limraati, hakika mimi huwa najipamba kwa ajili ya mke wangu, kama uhibbu an tatazayyana li, kama ambavyo mimi ninapenda mke wangu ajipambe kwa ajili yangu mimi. Lianna Allaha yaqul, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Kwa hiyo usije ikawa mwanaume anataka uzuri kwa mwanamke ajipambe ajirembe, wakati wewe umetoka kwenye mazoezi unanuka majasho, hauogi, unanuka harufu ya samaki, harufu ya shombo, alafu unataka mke apendeze anukie vizuri, wakati wewe unanukia vibaya. Huu si muamala. Ndugu yangu Muislamu, adamu limuasharati bil ma'rufi, kutokuamiliana kwa wema, haya ni maradhi ambayo yanasababisha migogoro katika maisha ya kindoa. Vile vile mwanamke kama mwanamke anatakiwa amtii mume wake na amtendee haki mume wake. Na katika watu ambao wanafeli zaidi, wako wanaume wanafeli, lakini wanawake wanafeli zaidi katika mambo ambayo mara nyingi yanafungamana na hisia zao. Yaani wanawake wanaongozwa zaidi na hisia kwamba mama yangu kabisa anaumwa, baba yangu anaumwa, nisubiri ruhusa ya mume, nisubiri kuruhusiwa na mume. Maeneo haya wanawake wanafeli.
Qala ash-Shafi'iyya wal Hanabila, watu wa madhehebu ya Shafi'iyya na Hanabila wanasema kwamba laisa laha, hana mwanamke alkhuruju, kutoka, liiyadati abiha almarid, kwenda kumtembelea baba yake ambaye ni mgonjwa. Hana mwanamke, laisa laha, hana mwanamke haki hiyo ya kutoka, alkhuruju, kutoka nyumbani, liiyadati abiha almarid illa biidhni zawj, isipokuwa kwa idhini ya mume, mpaka apate idhini ya mume. Walahu man'uha min dhalik, na mwanaume ana haki ya kumzuia, ya kumwambia hakuna kwenda, anayo haki hiyo. Japokuwa mwanaume haruhusiwi kukata undugu, anaweza akamruhusu, lakini mwanamke anatakiwa afahamu hii ni haki ya mume, anatakiwa amsikilize akimwambia kwamba sitaki uende. Je, uko tayari kumsikiliza mumeo? Je, uko tayari kumtii mumeo? Limadha? Nasema lianna ta'ata zauji wajibatun, kwa sababu taa ya kumtii mume ni jambo la wajibu. Fala yajuzu tarku alwajib bima laysa biwajibin. Kwa hivyo haijuzu, haifai mtu kuacha jambo la wajibu kwa jambo ambalo si la wajibu. Yaani mwanamke kumtii mume ni wajibu, na hata kama baba yake angemuita na mume akamuita, mwanamke anatakiwa aitike kumfuata mume wake, sio kumfuata baba yake, wala sio kuitika kwa mama yake. Anatakiwa amuitike baba yake, mume wake. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akasema, inna mra'atan, hakika mwanamke, idha kharajat min darihi, yani min dari zawji, bighairi idhnihi, mwanamke atakapotoka kwenye nyumba ya mume bila idhini ya mume, fala nafaqata laha wala kiswata, hana haki tena ya kupewa chakula wala kupewa mavazi. Amepoteza fursa hiyo, amepoteza haki hiyo. Waqad dhakara al-Hanafiyya, na watu wa madhehebu ya Imamu Hanafi, Abu Hanifa, yani kwamba arba'ata mawadhi, maeneo manne ambayo yanafaa yajuzu fiha, ambayo inafaa ndani yake lilizauji au lizauji taadibu zaujati, kumwadabisha mke wake bidharubi, kwa kumpiga. Kipigo tulichokisema kipindi kilichopita sio kipigo cha mbwa, sio kipigo cha kujeruhi, sio kipigo cha kuvunja. Maeneo hayo manne ni maeneo gani ambayo mwanaume ana haki ya kumwadabisha mke wake? Akisema minha tariku zina idha arada zina, anapoacha mwanamke kujipamba na wakati mwanaume anataka ajipambe, anayo haki ya kumwadabisha. Na leo wanawake wengi kwenye harusi wanajipodoa, wanajimake up, na mpaka wengine wanavaa na sare kwenye harusi kuonyesha kwamba wao wanajua urembo, wanajua kujipendezesha, lakini kumbe ni masala ya kiunafiki na unaa. Amevaa mahereni, mabangili na wanja na kila kitu, anaenda kuonyesha wanawake wenzake ambao hawamuhusu, lakini akirudi nyumbani anavitoa vitu vyote hivyo na hata kufuta hina na kutoa mapambo yote. Mume anaambulia moshi wa jikoni, moshi wa vitunguu na manyanya. Anasema mume anayo haki. Kiwa mwanamke ataacha haya, Na jambo lingine akasema tarikul ijaba idha daaha ila alfirash, mwanamke anapoacha kuitika anapoitwa pale kwenye tandiko, inaeleweka kwenye mechi ya watu wazima, anapoitwa akakataa, wahia tahiratun, na hali ya kuwa yeye ana tohara, hayuko kwenye siku zake, hana udhuru wa kisheria, akakataa, akagoma, akazira, anatakiwa adabishwe. Lakini jambo lingine wakasema tariku swala, kuacha swala. Leo wanaume wengi wanaishi na wanawake ni matariku swala. Mke haswali, unaishi naye, unamlisha aina ya vyakula vya wanga na protini na vitamin, unamnenepesha kwa target gani? Kwa lengo gani? Unaenda kumuuza? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha nasu wal hijara, ziokoeni nafsi zenu na moto na watu wenu na moto. Anzeni ninyi na wake zenu, mkiwa na ninyi mna msimamo na wanawake watakuwa na msimamo. Mwanamke asiye swali unaishi naye kwa lengo gani? Kwa target ipi? Alafu unasema ndoa yetu haijakaa vizuri. Ninyi hamna mahusiano mazuri na Mungu, vipi ndoa itakaa vizuri? Lakini wakasema jambo la mwisho, alkhuruju min albayt bighairi idhni zawji au bighairi idhnihi, mwanamke kutoka nyumbani bila ya idhini ya mume. Na hili wanawake wengi wanavunja sana, wanawake wengi wanahalifu sana, wanawake wengi wanatoka sana, na ndiyo chanzo cha migogoro katika ndoa. Kwa hiyo lau kila mmoja atasimama katika nafasi yake akatenda haki kama ambavyo ilivyokuwa barabarani, ikiwa mwenye kuvuka barabara akaangalia taratibu na sheria za barabarani, na mwenye kuendesha gari akaangalia kanuni, hapa ni mahala pa kuvuka watu, basi tutapunguza ajali. Lakini kama kuna wajinga ambao hawajui taratibu za kuvuka barabara na kuna wanaojua, basi tegemea mgongano na kutegemea ajali nyingi. Na ndio maana ajali za ndoa haziishi, zinaendelea kuongezeka siku hadi siku. Watu wanaoana wanafanya maandalizi ya miezi 6, nusu mwaka, lakini wanakuja kuishi kwenye ndoa mwezi mmoja wameachana. Ukikompea gharama zilizotumika na maisha walioishi hayafanani kabisa, haijarudisha gharama zilizotumika katika maandalizi ya harusi. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ighfir lana wal mu'minin wal mu'minat wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Faqimis salat.